Yes, of course, karibu sana kupitia hii hapa naita On Point Zone kupitia hapa Inki TV. Bana, leo tuko na story mob sana na mwanadada anaitwa Kiss Minah. Bana, pia mfanano wake na Sho Madjozi. Bana, leo tuko hapa ndani ya Inki TV. Bana, mimi naitwa Henry Bryson Mosha. Kupitia Instagram unaweza kunicheki pale as IMHB Mosha, utapata story mob sana kupitia Inki TV. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Inki TV. Bana, let's go and make a story with my dada. Anamuita Kiss Minah. Bana, hii hapa ni Inki TV. Watch out. Unaweza kumpata Pacha Sho Madjozi. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzee, ilitokana na nini?
Kiss Minah. Kiss Minah ilitokana kwa sababu kwanza nilikuwa naitwa Mina. Kiss ilikuja kwa sababu ya the way mimi ninavyopenda kujiweka. Ni mtu fulani hata nikiwa napiga picha nini napenda sana lips zangu. So Kiss kama Kiss, kuna rafiki yangu mmoja alinipa hilo jina. Niambia ehe, hivi mimi kwa nini usijiite Kiss, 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 Kiss kutokana na the way ulivyo, unavyopenda kujiweka.
Kiss kama
Nikamwambia mengi sana. Kutokana na nilipoingia kwenye muziki, kwa nikaona itakuwa poa.
mshikaji ambaye alikutungia jina la Kiss anaitwa nani?
Anaitwa jina namzoea ni Mangi kwa sababu alikuwa ni anauza vinywaji.
Ah, okay, kwa hiyo bado una respect jina ambalo alikupa ndio? Okay, it's okay. Bana, nataka tujue street bwana, kuna comment nyingi sana zinatokea kwamba wewe umefanana na Sho Madjozi. Wewe na Sho Madjozi mkoje?
Mimi na Sho Madjozi tukoje? Ni wasanii tu, sina unaniliane wowote ule.
Watu wanasema kwamba mna undugu. Kazi za Sho Madjozi unazijua vizuri.
Yeah, nazijua.
Okay, unamfuatilia.
Namfuatilia pia ya.
Okay. Sasa nataka nijue hapo. Ni ndugu ama sio ndugu?
Sio ndugu.
Kabisa.
Yeah.
Lakini unajua pesa watu wanakufananisha na Sho Madjozi?
Yeah, kutokana na mimi pia nilikuwa napenda kusuka nywele za rangi, napenda kujiweka hivyo, lakini
Lakini stylish yako ya nywele sasa hivi sio hiyo.
sio hiyo, yes. Lakini mimi na Sho Madjozi sio ndugu, ila ni mtu ambaye nampenda, namfuatilia kwa kitu anachokifanya napenda.
Industry ya Bongo Flava ina wasanii wa kike wachache sana na wanapata changamoto nyingi sana. Wewe changamoto gani ambazo unazipata sana ukiwa studio?
Changamoto unazopata ni yaani changamoto zinakuja kwa unataka kufanya. The way utakavyokuwa umeenda na ndio changamoto zitakavyokukuta.
Na producer wengi wanasema kwamba watu wanadai kwamba producer wengi waga wanapita sana na watoto wa kike wakija studio. Yaani kwamba mnakuwa yani kwamba mkitengeneza kazi mwisho wa siku na producer naye anakuwa anakutaka.
Ukienda kwa ajili ya msaada utakutana na hivyo vitu vingi sana. Lakini ukienda kwa sababu mimi najua pale ni kazini kwa ofisi ya mtu. Yaani umeongea naye bwana anakuja kufanya kazi. Sidhani kama hivyo vitu vitakuwepo. Lakini vipo, utatongozwa, utafanya, lakini heshima inakuwepo. Kwamba
Unataka kuniambia wewe hujawahi kutongozwa katika ufanyaji wako wa kazi?
kupo kutongozwa kwa sababu mtoto wa kike mzuri pia.
Ah, kwa hiyo unajikubali kwamba ni mzuri. Ni swala zuri kujikubali kwa sababu wewe ni mzuri.
Sasa hivi ina nyimbo tatu.
Nyimbo tatu. Ya kwanza inaitwaje?
Yes. Ya kwanza inaitwa Utamu.
Hii Utamu ulikuwa na content gani mpaka ikaitwa Utamu? Kwa sababu Utamu mzee sio poa.
Vitu vilivyoandikwa mule vilikuwa vinaleta kwamba
Okay. Ni dance au ni nyimbo gani ya kuchezeka au ndo romantic sana ya kuchezeka?
ya kuchezeka.
Ulimshirikisha nani ni producer au ulifanyaje? Yani ngoma yako ulikuwa umemshirikisha mtu au
No, niko mwenyewe tu.
ulikuwa mwenyewe?
Yes.
Producer nani wa ngoma?
Hiyo Utamu, Jax.
Jax. Ni producer hapa Dodoma.
Yeah, hapa pa Dodoma.
Okay, ni ngoma ya pili?
Ngoma pili Naogopa.
Naogopa. Hii kushirikisha mtu yoyote.
Nimeimba mwenyewe tu.
Ah, kuna ngoma ya tatu
Ngoma ya tatu ndio hii To Enjoy.
To Enjoy ambao umemshirikisha my brother.
Yeah.
Bwana, wao wanakuita nani mzee wangu?
Dami bro ananiita Perfect.
Perfect. Jina Perfect imetoka wapi mzee wangu?
Jina la Perfect limetokana kutokana na ngoma nilofanya hii To Enjoy na Ukismina. Kwenye ile ngoma nimepita kisauzi sana. So ani nani director wangu Shebi So akaona kwamba sio mbaya kwenye kutokana na ngoma tukupatie jina la Perfect.
Jina Perfect.
So jina la Perfect ndo likatoka hapo.
Wewe unaamini kwamba uko perfect kuna muziki kiasi kwamba unaweza kumzidi hata Diamondplatnumz?
Hamna, sio kila perfect itakuwa na ukamilifu, ila kuna perfect kama jina. Umeona?
Perfect kama jina.
Perfect kama jina. Mimi nadhani hakuna binadamu aliyekamilika.
Ya, ila limekuja tu jina kama Perfect kutokana na ngoma nilivyofanya kama Msauzi, lakini sina maana kwamba eti nitakuwa perfect for everything. No.
Unaweza kutupa ki enjoyment kidogo tu ili tu enjoy ile ya mapiano ya South Africa kidogo mzee wangu.
Naweza nikatoa kwa sababu
Hemu ipige kidogo mwanangu, watu enjoy kidogo.
okay. Nilipoanza mimi kuimba nilianza ati Mr. Kimanyoka nyoka nikipata girl minasaka man jigi jigi jo jaga man kajaga magati ki aika aika moja ka changanya mahatima tikisa kama hivyo yani.
Yeah, sure, ni sound fulani hivi ya South Africa. Bwana, ngoma ya To Enjoy kwa sasa hivi yani YouTube kuna platform yote ambayo umeweza kuweka ngoma yako watu waweze kuipata?
Yeah. Sasa hivi ipo YouTube, video, audio pia iko YouTube. Ila video ina ijafikisha sidhani hata kama ina siku.
Ina muda gani?
Nimeachia jana usiku.
Jana usiku.
Yes. Imekuwa mida ya saa 5 hivi ndio nimeachia. Kwa hiyo ipo YouTube, ili kuipata unaandika Kiss Minah, Kiss yenye KISS, unaacha nafasi, afu MINI A afu H.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi na maswali yangu ya kizushi siku zote nataka nikuulize. Ushawahi kupata rafiki snitch?
Si wapo, lakini mi sina rafiki sana, sina marafiki sana, ila usnitch upo, kila mtu usnitch upo.
Wewe na mimi snitch. Ushawahi kufanyia snitch?
Yeah, usnitch. Yeah. Kwa nini nisifanyie? Kwa sababu mimi binadamu.
Upi kwa mfano? Ambao ushaifanyia snitch ukasema da, hiyo washikaji alinifanyia snitch so mchongo.
Usnitch nilofanyiwa. Sikuamini kwanza. Nasema usnitch nilofanyiwa ni usnitch kwamba walikuwa watu wanaongea, yaani afu sasa bahati mbaya au nzuri watu wanafanya usnitch afu wenyewe wanakuja kuniambia. Kuna usnitch uliotokea kwamba wamekaa wanaongea kuhusu masuala sio ya nini, watoto wazuri sio nini, kuonekana kwamba mimi ni piskali siwezi kuolewa. Ndio snitch ambao nilosikia. Kwa kweli ni wanawaza nini mpaka kafika kwenye hiyo mada? Ina maana wameniongelea vingapi mpaka kafika kuongea hiyo kwamba mimi
Kuna vimeme sasa hivi vinasambaa sana mjini hapa. Kuna vimeme unaambiwa kwamba yani unaweza kushangaa watu wanakuongelea mpaka mwenyewe unamwambia yule msimuliaji kwamba ehe ilikuwaje, wakati ni mwenyewe unasikia hiyo story. Unafahamu? Sasa usnitch hivyo ushakutokea katika maisha yako. Yaani mpaka mwenyewe unasema da, msimuliaji akuelezee the way watu walikuwa wanakuzungumzia.
sijawahi.
Kabisa uko naye serious kuna mahusiano.
Yeah.
Unaweza kumtag labda.
No.
Kabisa. Why?
Najijua mwenyewe ila siwezi kumtaja.
Huwezi kumtag kabisa. Sasa hapo katika mahusiano yako na boyfriend wako, wewe kitu gani ambacho unakipenda sana kwa boyfriend wako?
Napenda tu anavyonisupport, anavyonijali. Yeah.
Kazi zako mpaka sasa hivi unaweza ukajipa asilimia ngapi kwenye kutoboa kwenye muziki wa Bongo Flava kama msanii wa kike?
Asilimia bado ndo nimeanza, lakini nauona mwanga. Siwezi kusema asilimia ila nauona mwanga.
Tobo kidogo unaweza kulipata.
Yes. Endapo tu kama nikiendelea kuwa serious na kufanya kazi nzuri zaidi, watu wakaendelea kupenda, yeah, nauona mwanga.
Okay. Bana, mimi nirudi kwa mwanangu Perfect. Bana Perfect, mimi na maswali yako matatu ya kizushi. Ushakufanyia snitch na washikaji?
Da usnitch nishakufanyia
Washikaji kwamba yani ilikuwaje, type gani ya snitch ambayo ulifanyiwa, yani kiasi kwamba mpaka mwenyewe ukaona ah, hapa washikaji walizingua.
kabisa kwamba usnitch nilofanyiwa ni kwenye ngoma ya To Enjoy. Ujue hakuna kitu sipendi kama niwe na rafiki afu anisupport kwa kitu hata kidogo. Niliwapanga sana washikaji zangu kwamba wao watakuwa na kichupa inatakiwa mtokee. Lakini siku inapofika washikaji nawapigia simu, mara wanakuambia sijui mimi nipo mbali, mimi nipo huku. Wakati siku nawaambia kwamba kuna kichupa, waliniahidi kabisa kwamba watatokea. Unaona? Kwa hiyo yani huo ni kitu ambacho sikipendi, na maana yule ni rafiki ambaye anataka kunifelisha mimi katika mambo ninayofanya. Huo ndo snitch ambao uliniuma sana kikweli.
Ushawahi kuwa chawa
Du.
kwa msanii yoyote au mshikaji yoyote ambaye ana mawe?
Du, I say, yani katika kitu ambacho sikipendi ni kutumikishwa.
Kutumikishwa. Kwani uchawi ni kutumikishwa?
Mimi nahisi uchawi ni kutumikishwa kwa sababu endapo utakuwa chawa wa mtu, hasa kama ukiwa chawa wa mtu mwenye hela, hata akikwambia acha kazi yako twenzetu hivi, lazima utaacha kazi, utaenda utamfuata.
Kwa hiyo unaniambia Baba Levo, Mwijaku, wale wakina Dr. Kumbuka, wale wote mwanangu wanapoteza time yao.
I say, swali gumu sana, lakini kiukweli bwana, Uchawa sio mzuri.
Kidomtown hapa kuna machawa?
Na Kidodoma Dodoma,
Hivi samahani mwanangu, nataka nikuulize, Domtown hapa kuna machawa?
Domtown kwa machawa siwezi kujua, labda kwa machawa wenye hela watakuwepo, lakini kwa sababu hakuna, sidhani kama kuna msanii ambaye anatamba yupo Dodoma.
Okay. Ukiacha mama yako mzazi, au tuanzie na Mungu. Tuanzie Mungu, mama mzazi au wazazi wote kwa ujumla. Hivi unaweza kumpenda nani mwingine?
Mimi nadhani ni mpenzi wangu tu ndo naweza nikampenda mwingine.
Kweli.
Marafiki nitawapa upendo mchache sana.
Sasa kwa nini Mungu alisema, alitoa amri ya kwamba tupendane afu mwisho wa siku na upendo watu wengine?
Watu wengine nawapenda ndio maana nikawapa asilimia chache, lakini da se moyo moyo tu bwana brother, ukipenda umependa bwana.
Okay. It's okay. Mimi na swali moja la kizushi nataka nikuongezee hapo. Hivyo nafikiri kwa nini vijana wengi sasa hivi hawaoi? Sasa wasanii Bongo Flavors, watoto wa kiume hapendi kuoa sana. Yaani cheki mzee hata industry ya Bongo Flava sasa hivi cheki Jux hajaoa. Umeona eh? Cheki hata Baba Levo mwenyewe ndoa bado. Ukicheki nani mwingine Diamondplatnums mwenyewe ndoa bado. Lakini Alikiba mzee wangu kajitahidi mzee, kasukuma sukuma kidogo kaoa, kaenda 254 pale mzee kaoa. Sasa kwa nini wasanii wengi wa kiume hawaoi?
Ase mimi nadhani hiyo itakuwa ni tabia ya mtu.
Au mnakula ujana kwanza?
Amna, hiyo ni tabia ya mtu tu. Sio kila msanii wa kiume aoe, ila ni tabia ya mtu tu kutokana na mazingira yake jinsi alivyojiwekea. Lakini mimi nadhani kwa mtu mwenye kuihofia dini na mwenye kumwogopa Mungu, ni lazima akumbuke kwamba kuna kuoa.
Okay.
Yeah.
Hivi jina lako kabisa Perfect ni nani? Watu wajua hawajakufahamu kihivyo, yaani tumefahamu tu jina la usanii kwamba jina lako ni Perfect, lakini hatujafahamu yani jina halisi ya Perfect ni nani?
Jina da kweli jina langu mimi ni Gaspar Malikiano.
Gaspar. Kiss Minah?
Mwajabu.
Mwajabu. Okay. Hivi Dodoma ni mzaliwa kabisa hapa eh?
Hapana.
Wewe ni wakuja. Mkoa gani?
Tabora.
Tabora. Kumbe Mnyamwezi. It's okay. Sasa nataka nije kwako Kiss Minah kwa sababu industry ya Bongo Flava sasa hivi na wasanii ambao wachanga sana wa kike na wanahitaji support kubwa kwa watu. Sasa wewe unaweza kusema lolote lile, labda unahitaji support kitu chochote kutoka kwa watu wadau ili uweze kusupport muziki wako.
Yeah, mi nahitaji sana sapoti. Sapoti kama naweza nikapata nini wanasema sponsors. Kwa ajili ya ku move, kunisogezea muziki wangu. Yes, hivyo tu.
Unahitaji tu ni kwamba tupate ma sponsors na issue nyingine kama hizo, so hata Power Media kidogo.
Yeah, Power Media ndio hivyo, tunaendelea kukomaa Power Media kwenye hivyo tu.
It's okay. Tukirudi kwako Kiss Minah, bana, nataka nijue kazi yako ya kutoa hii video. Kwanza tuanze kwa upande wa producing. Producing ni chejua kama shilingi ngapi hivi?
Producer. Kwanza mi ni mwanafamilia wa Luxshine Media. Kwa hiyo ni studio ya nyumbani. Lakini kuhusu masuala ya kuchajiwa, hiyo ni yeah, sidhani kama sio kuiongelea hapa, ila hapa ni nyumbani, watu waelewe hivyo. Mimi ni mwanafamilia wa Luxshine Media, mzaliwa hapa.
Okay, Luxshine Media ambayo ni muunganiko wa watu wangapi hapo tunaweza kusema?
Muunganiko watu wengi.
Watu wengi sana.
Yeah.
Numbers kama hivi watu wangapi? 60, 60, 70.
Hatufiki sana huko.
Hatufiki huko.
Yeah. Ila ni pia ni imefanyika kwenye Luxshine Media, kwa hiyo siwezi kuisema sana.
Na directing yani ni video
Yeah, kwa sababu mwanafamilia. Ni gharama sio
sio kubwa sana na sio ndogo sana.
yes tu, kwa sababu sidhani kama naweza kuitaja, ila watu waelewe hivyo, mwanafamilia.
Kama shilingi ngapi hivi? Kabisa huwezi kutaja.
Yeah.
Haita affect kwa sababu watu wanataka kujua, Tanzania wanataka kujua kwamba yani gharama zikoje, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao underground wanataka kufanya hicho kitu kama hicho.
Gharama sawa, kikweli gharama sio kubwa sana, ila nimetoa tu kwa vile ni mwanafamilia, jumla nimetumia 800,000.
Lakini nani?
800,000 kwa underground video jipange kidogo.
Yeah.
Okay, it's okay. Sasa Kiss Minah, turudi kuna upande mzima wa kusupport kazi yako. Unaweza kusema maneno yote yale kwa watu ambao ma supporters ambao wanaweza kuangalia video hii au interview hii kwamba wanataka kufanya supporting ya muziki wako. Unaweza kuambia neno lolote lile?
Yeah, mi cha kwanza naomba wanipokee. Cha pili naomba sana wa subscribe YouTube channel yangu. Pia wa share kazi, wanisaidie kushare. Kuwa na mimi karibu, yani kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram, wapi wapi. Nadhani support itakuwa kubwa zaidi tukiwa karibu. Yaani wawe karibu sana na mimi. Pia medias hivyo.
Unaweza kutoa maneno mawili matatu labda kwa watu ambao wanaweza kufanya kazi yako vizuri, yani kutoa zile shout outs kwao.
Yeah, kwanza natoa kwenye shout out kwa producer aliyotengeneza Producer Tuesday. Ilikuwa sio rahisi sana kwa sababu sijawahi kufanya mapiano. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Amapiano sasa hivi nimekuwa ni style kali sana hapa Bongo sasa hivi watu wanafanya.
Yeah, tunaenda na upepo.
Na upepo. It's okay. Na umesema producer Tuesday.
Tuesday nampa shout out, katisha sana kwenye upande wa audio, yuko vizuri sana. Pili, director wangu Shebiso kwenye upande wa video. Yes, nampa shout out sana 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 kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu na mimi, ananipambania. Yaani niseme ni zaidi ya brother. Yeah, watatu nampa shout out Fajo, CEO wa Luckshine. Ni mtu naye ambaye yupo karibu sana na mie, ananipigania sana. Wanne nampa shout out Perfect kwa kuwa na mimi karibu. Kama tatizo linatokea ananiambia dogo tufight, tufanye hiki, dogo hiki, dogo hiki, dogo hiki, ambao nimefanya naye kazi. Na kafanya kitu kizuri sana kwa kweli, hajaniangusha kwenye nyimbo.
Neno moja kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kama inspiration, kama underground wengine ambao wapo kama wewe, inspiration yako kwao ni nini?
Mi napenda kuambia jamani, tusikate tamaa. Kama umeamua kuthubutu kufanya jambo, basi ushikilie kwenye hilo jambo lako, usirudi nyuma. Maneno mengi ukatisha tamaa, lakini ukiwa umesimama kwenye msimamo wako kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani, basi usijaribu kugeuka nyuma. We pokea ushauri, lakini sio kila ushauri ufanyie kazi. Unaloona lizuri chukua, lakini usisubutu kurudi nyuma jamani. Tusapotiane pia kwenye muziki Dodoma. Yeah.
Bwana, kwako Perfect. Maneno mawili matatu kwa washikaji wadau.
Mimi kwanza tu kikubwa nitoe shukrani sana kwa mimi nadhani Kiss kaishawataja wote wengi sana, lakini mimi kifupi nihitaji kwa ujumla tu kwamba nawapa shout out sana wote ambao wananisapoti, wanatoa ushirikiano katika kitu ambacho nakifanya. Hata kwa wale wanaokosoa pia wananipa hamasa ya kufanya kitu kizuri zaidi. Unajua? Kwa hiyo kama hivyo nawakubali sana, na tena naomba wanaokuja kwa kukosoa waje wanikosoe zaidi, wanaokuja kwa kunisupport waje wanisupport zaidi, lakini kila kitu kinachokuja kwangu nakichukulia kama ni kikubwa na kinaniongezea talent kwenye maisha. Hivyo ni bro.
Bwana, hii hapa ni kazi kutoka kwa Kiss Minah inaitwa To Enjoy, na leo tumeweza kupiga naye story mob sana kupitia hapa Inki TV. Hapa ni time yangu ya mwisho kupitia On Point Zone, na leo tulikuwa na story mob sana na Kiss Minah. Pia tulikuwa tumepata surprise ya mtu mwingine wa kumuita Perfect ambaye amefanya kitu poa sana katika ngoma yao ya To Enjoy. Bwana, hii hapa ni time yangu ya mwisho kupitia hapa On Point Zone, hususan kupitia katika channel yetu ya Enki Media. Bwana, mimi jina langu naitwa Henry Bryson Mosha. Kwenye Instagram unaweza kunicheck as IMHP Mosha, G baba mji baba mtu mzima, Nodi mbavu sita mbavu nene. Bwana, hiyo hapo mzangu, time yangu mwisho. Shout out kwa nyinyi.